Shebi, you know, say every day I dey pray for you. Ooh, in my heart, oh, there's a permanent place for you. That's why my heart it a beat like DUDUKE. Do I sing for you, wanna be like DUDUKE, do do ke. Baby, now you I go before I me, I fair. Penzi ni asali hatari, acha nimumunye, maneno ya watoke sijali. Rozi waume, penzi ni asali hatari, acha nimumunye, maneno ya watoke sijali. Boy, you got me losing my mind.
Mabibi na mabwana, karibu sana. Hii ni Ayo TV na leo tuko upande wa entertainment. Kikubwa ambacho kimetufanya leo tukae kwenye interview ya Ayo TV kwenye exclusive ni kwamba tumekutana na mrembo ambaye yeye ni mwanamuziki, na by the way nilikuwa nikimfuatilia mara kadhaa, tumeona ametoa cover zake na baadaye pia akatoa hit single ambayo of course inafanya vizuri. Bila shaka pia utakuwa umeiona, inaitwa Asali. So huyu ni Mtanzania ambaye alikuwa anasoma udaktari lakini amehitimu na ni zao la kanda ya Ziwa. So tunajivunia kuwa naye kwenye exclusive interview ya Ayo TV, au sio?
Yeah, sana.
Mambo vipi?
Poa.
Uko sawa sawa?
Yeah, niko poa.
Hebu tuambie kwanza, wewe ulikuwa unachukua udaktari wa aina gani? Maana udaktari si unakuwa na category, eh?
Yes. Kwenye udaktari miaka 5 haina category yoyote, yani ni general doctor.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimehitimu general doctor. Bado sija, nikitaka ku specialize ndo inabidi niende tena nikasome tena.
Okay. So general doctor.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi mimi ni general doctor. Yes.
Sawa, Watanzania kuna pengine wanaweza kuwa kwa mara ya kwanza ndo wanakutazama leo kupitia Ayo TV. Waambie unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Fatma Msafiri, lakini jina langu la kisanii natumia Phetty. Phetty ya Phetty.
Okay. Muziki na masomo, kipi ambacho unakipa thamani kubwa?
Of course masomo nayapa thamani kubwa kwa sababu nimeyapigania all the way. Mziki ni just part of my life ambayo naichukulia kama hobby. Yes, kwa hiyo sio kama naichukulia kwamba ni kitu kizito sana.
Okay.
Hapana, lakini pia ni kitu ambacho nakipenda sana.
Okay.
Yep.
Na by the way mimi nilikuwepo pale na nikawa ni miongoni mwa watu ambao walishuhudia wewe ukivalishwa ile taji actually. So hongera sana.
Asante.
I hope nadhani safari ya miaka 5 sio kitu kidogo kikweli.
Yani misukosuko ni mingi, lakini at the end of the day kila kitu kina mwanzo na mwisho.
Kuhitimu ni kitu ambacho ulikitarajia sana au ulikuwa kinakuja kama kinakataa hivi, yani so ilivyotokea na wewe jina lako liko pale, yani kama vile surprise, ukajifanyia surprise mwenyewe?
Kusema ukweli kabisa ni kitu ambacho kiko 50-50, huwezi jua kwa sababu tumeanza wengi, tulianza like 250 na tumegraduate watu kama 212. So kuna wengine ambao walikuwa hawapo, na pia kwenye haya mambo ya shule huwezi ukasema sasa okay, mimi nitahitimu, mimi nitahitimu like that. Hapana, unatakiwa tuweke juhudi. Lakini kuanzia siku ambayo nimeona jina langu pale nikasema okay, kumbe I'm doing a great job.
Okay.
Vitu ambavyo nimevipitia miaka 5 sio vitu vidogo. Kwa hiyo kuna muda nilikata tamaa, hadi saa ingine unasema sijui niache tu, labda this is not my thing. Imagine umesoma hadi miaka 3 mingapi. Katikati pale kuna changamoto, lakini at the end of the day unavalishwa taji and unajisikia vizuri.
Okay.
Yeah.
Tugusie kidogo tu safari ya miaka 5 mpaka unakuja kuhitimu udaktari, na wewe pia unafanya mziki. Kidogo safari yako ilikuwaje?
Safari ya kwanza napenda kusema kwamba medicine sio ngumu sana kama watu wanavyoifikiria. Nahisi imewekwa miaka 5 for a reason. Kwa sababu tuna miaka 2 darasani, miaka 2 na nusu darasani, miaka 2 na nusu wodini.
Okay.
Kwa hiyo kuitenganisha hivyo imetupa sisi urahisi wa kuweza kusoma na kujipanga vizuri kwenye hayo mambo ya udaktari. Kwa hiyo safari haikuwa ngumu sana, ni just kuweka juhudi. Of course vitu vya hapa na pale vinatokea, huwezi ukasema eti mimi nimekuwa nikiingia darasani all the time, hapana. Kwa hiyo kuna saa ingine labda kuna kuumwa, saa ingine tu kuna uzembe, lakini at the end of the day inatakiwa ujitambue kwamba miaka 5 umepewa, inatakiwa ufanyie kazi na ujue unaelekea wapi, ili at the end of the day uweze kufanikiwa.
Okay. So tunaweza tukakuita daktari lakini pia msanii, sio? Mwanamuziki.
Yes.
Okay. So tuambie pia kuhusiana na Sasa hivi umehitimu, si ndio? Lakini uko nyuma kidogo tumekuona by the way. Kwanza hongera kwa wimbo wako, nyimbo yako ya Asali inafanya vizuri na mara mwisho nimeitazama nadhani na kama watu zaidi ya 10,000 na wameitazama. Lakini pia nilitazama kuna cover ambayo umefanya ni Duduke ile inakaribia watu karibu 500,000 hivi, sio? Ulianzia wapi kwenye muziki mpaka ukasema ngoja tayari nifanye nitoe wimbo wangu ambao binafsi?
Of course mimi kwenye mziki rasmi nimeanza kutoa nyimbo zangu kuonekana kwenye YouTube na kwenye social media kama mwanamuziki ni mwaka jana, lakini hustle zangu za mziki nimeanza kitambo kidogo. Kwenye zamani nilikuwa naamini sana kwenye mashindano, kwa hiyo nilikuwa nimeshiriki kwenye mashindano tofauti tofauti yakiwemo Bongo Star Search, Geita Star Search ya nyumbani, na pia nimeshiriki kwenye Super Nyota ya Fiesta.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hustle zangu za mziki sio kama ndo zimeanza mwaka jana, lakini zimeanza kitambo kidogo. Sema mwaka jana ndo nikaamua, I mean mwaka huu ndo nikaamua kuanza kurelease ngoma zangu.
Okay.
Yeah.
Na ulichagua kuanzia kwenye cover, sio?
Yeah, sasa hiyo nilikuwa najaribu maana nilivyosema nianze mziki nikasema ngoja kwanza nione watu wata respond vipi. Kulikuwa kuna hiyo Duduke challenge, Simi aliweka. So nikasema ngoja nijaribu nione response ya watu itakuwaje.
Okay.
So Duduke ndo ilinipa mimi like nguvu ya kufanya hata video yangu mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa, na kule kwenye ile cover ya Duduke kuna chochote umepata? Maana imetazamwa na watu wengi ujue.
Duduke ni cover ambayo ni kwanza nimetumia budget kidogo sana kufanya kwa sababu nilikuwa sijajipanga and all that. Lakini pia ndo imetazamwa na watu wengi kuliko nilivyodhania. Na pia hiyo ndo imenifanya mimi hata ni release ngoma yangu. Kwa hiyo Duduke ni kama vile imenipa starter ya mimi kufanya muziki.
Asali ina kama miezi 5 tangu imetoka na uliifanya ukiwa chuoni bado ukiwa unasoma, na tunafahamu kutoa video, by the way ulijitahidi, lakini kutoa video inahitaji gharama. Ni kiasi gani cha pesa ambacho ulitumia na kwa sababu ulikuwa unasoma, sasa sijui ni ule mkopo ama ilikuwaje? Yani ulitoa wapi hiyo budget ya kufanya video?
Of course katika vitu ambavyo vimenipa changamoto sana ni kutoa video ya Asali. Nimekuwa nikisave kwa muda mrefu. Nilikuwa nikifanya kazi za band pale Rock City Mall.
Okay.
Kwa hiyo one of the things ambazo ziliniwezesha mimi kupata at least chochote kitu cha kusaidia kwenye Asali ni hiyo. Nilikuwa nafanya kazi pale Rock City Mall nalipwa, I've been saving. Pia pale shuleni nafanya shughuli za kukopesha wanafunzi.
Okay.
Ya, kwa hiyo hiyo pia imeniongezea kama kipato cha kuweza kufanya mziki wangu. Na pia zingine nilikuwa natoa kwenye, maana sisi kama wanafunzi huwa tunapewa pesa na serikali. Ilibidi niingie gharama, ukitaka kitu kizuri lazima ugharamike.
Okay.
Yeah.
Sawa, hongera sana. Sasa hivi umehitimu. So nini ambacho unafikiria kwamba utaenda kwenye muziki sasa rasmi ama bado unahitaji kusoma?
Of course bado nahitaji kusoma na sehemu ambayo naingia sasa hivi intern ni ngumu kuliko shule. Kwa hiyo ni kama vile kazi, nakuwa niko full time ni kazi. So the only difference ni kwamba huku tunalipwa na serikali.
Okay.
Kwa hiyo what I plan to do ni kwamba nitaendelea na mziki pale ambapo nitaweza, lakini pia sitoacha kazi yangu ambayo ndo imenifikisha hapa leo.
Okay.
Ya, kwa hiyo nitaendelea kuhustle. Mziki nitafanya kwenye muda wangu wa ziada, lakini pia udaktari nitaendelea nao.
Okay. Wazazi nyumbani vipi? Walikuwa wanaichukuliaje? Mtu mzazi anajua anatoa pesa yake, analipa ada na nini na anajinyima kweli kweli, then wakati mwingine labda anakuona uko busy sana na muziki. Home kule vipi, mama pamoja na baba?
Baba huwa anasema tu kwamba kwenye mziki, yani maadili ya mziki sio mazuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa anakipinga sana. Hata nilivyokuwa BSS alikuwa ananiambia, Phetty, unawaruhusu wanakuvalishaje hivi? Naambia baba, sasa hii ni ndo natakiwa nivae hivi niendane na mziki, siwezi nikavaa sasa like nivae decent wakati naimba wimbo fulani ambao natakiwa ni represent.
Ukizingatia ni Muslim pia.
Yes. Kwa hiyo babangu hicho ni kitu ambacho alikuwa anapinga sana kwenye mziki.
Okay.
Yeah.
Na unakumbuka kuna tukio labda ambalo hutalisahau, pengine labda kuna mtu I mean mgonjwa alikuwa unamhudumia then Mungu akamchukua.
Of course, yani like kuna mgonjwa fulani ambaye nilimchukua mimi. Si unajua kwenye udaktari kila mtu anatakiwa na mgonjwa wake at the end of the day. Kwa hiyo kuna mgonjwa ambaye nilikuwa naye, of course ni mzee, alikuwa na matatizo mengi mengi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa niko naye karibu, yani like asubuhi naenda nampima pressure, namwangalia ili nimpresent asubuhi. Kwa hiyo siku ambayo yule mzee alifariki, afu alifariki kipindi ambacho mimi sipo.
Kwa hiyo like umemwacha jioni, unarudi asubuhi unamkuta hayupo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilini pain kidogo, yani ni kitu ambacho sitokisahau kwenye udaktari. Hadi nikaona kwamba ni vitu vigumu kuface na nini. Vinakukata muda hata kwenye hiyo siku unakuwa haupo, hauwezi yeah, vitu kama hivyo.
Pole sana, usidondoshe chozi bana, au sio?
Asante.
Anyway, sisi tunashukuru sana kiukweli na tunakutakia kila laheri na Mungu akujalie upite mahali salama ili ufikie kule ambako unaishi kufika, au sio?
Yeah. Asante.